Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ndugu zangu, tukiwa katika kipindi chetu Mwangaza wa Ramadhan, leo tutazungumzia vile vile kuhusu jambo muhimu sana lenye mafungamano makubwa na mwezi mtukufu wa Ramadhan. Jambo lenyewe ni kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Al-Quran. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Suratul Baqara asema, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi al-Quran hudan linnas wa bayinatin min al-huda wal furqan. Allah Azza wa Jal anasema kwenye Qur'ani, mwezi wa Ramadhani ambao imeteremshwa ndani ya mwezi huu Qur'ani ni uongofu kwa watu na ni ubainifu kwa watu. Sasa angalieni ndugu zangu Waislamu kwamba Qur'ani na Ramadhani vimeambatana. Kule kwamba Qur'ani imeteremka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, twasema hapa kuna viwili vyenye kuongoza. Ramadhani, Mwenyezi Mungu asema hudan linnas, ni uongofu kwa watu. Na Qur'ani yenyewe vile vile nao ni huda, katika mwanzo wa suratu Al-Baqara aliposema Alif Lam Mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin, ni uongofu kwa wamchao Mungu. Subhanallah. Funga ili uwe mcha Mungu, Ramadhani ikuongoze. Ukifunga Mwenyezi Mungu atakupeleka katika ucha Mungu. Kwa hiyo Ramadhani itakuongoza wewe uwe mcha Mungu. Ukishakuwa mcha Mungu, Qur'ani itakuongoza wewe katika mazuri, kwa sababu vyote viwili vinaongoza. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas, na Qur'ani nao hudan lilmuttaqin. Vipi sisi leo tupotee katika mwezi huu ambao kumekusanyika miongozo miwili? Vipi leo sisi tusibadilike tabia zetu, tusibadilike misimamo yetu, tabia zetu chafu, tukawa watu wazuri, na filhali tuko ndani ya mwezi ambao kuna miongofu miwili, yani mambo mawili yatuongoza. Kwamba kwanza tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na tumesema hapo nyuma kwamba ni mwezi baraka, ni mwezi una neema nyingi, ni mwezi wa uongofu, mashetani wanafungwa, janna iko wazi, milango ya moto imefungwa. Vipi tupotee tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao ni uongofu? Kisha vipi tupotee tukiwa na Qur'an ambayo iliteremsha ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Mwenyezi Mungu asema hudan lilmuttaqin, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Lakini ndugu zangu, yote haya ni tutakaposhikamana na kitabu hiki, kukisoma, kukizingatia, kukifahamu na kukifuata. Huu ndio mwezi yatakiwa tufanye tajruba, tufanye majaribio ya hali ya juu, ili Ramadhani ikiisha, ndugu zangu, tubaki kuwa sisi tumeshikamana na kitabu chetu hiki, mwongozo wetu sisi katika maisha yetu. Na ndipo utaona baraka katika maisha yetu yote, baraka kwenye majumba yetu, baraka katika viwiliwili vyetu, baraka katika watoto wetu, kwa sababu Qur'ani ni baraka. Mwenyezi Mungu asema kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkaru ulul albab. Mwenyezi Mungu asema ni kitabu tulichokiteremsha chenye baraka. Allahu Akbar. Kwa hivyo baraka hii inaenea pale wakati sisi tukishikamana na kitabu hiki. Wangapi katika mwezi huu mtukufu Ramadhani watakaoshindana kuisoma Qur'ani kama walivyosoma wanafunzi wa Mtume, maswahaba? Kuna waliomaliza mashaf miwili mitatu, na sisi tusiachwe nyuma. Mwenyezi Mungu atuwezeshe na atujalie kila la khairi. Wajazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ramadan, Ramadan ya.